Katika maisha yetu Jehova ni wa ajabu. Hivyo Bwana, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu Bwana kulitukuza jina lako asubuhi ya leo Mfalme. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni mwaminifu Bwana, unastahili asubuhi ya leo Jehova, unastahili Mungu wetu, unastahili Jehova Jireh. Asante Yesu, asante Mungu wetu.
Kujua, lakini mfalme wa falme, Bwana tunakutukuza tukisema unastahili. Hakuna mwingine Bwana kama wewe mfalme. Jina lako lihimidiwe litukuzwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana wa Bwana.
Amen. Hallelujah. Usiketi, usiketi, usiketi. Hallelujah. Hallelujah. Ningependa tumpigie Bwana wa mabwana kelele za shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tuketi katika uwepo wa Mungu. Mkaribishe mwenzako, mkaribishe mwenzako. Hallelujah. Yesu yupo mahali hapa. Anatawala katika nyumba hii. Hallelujah. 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 Ni mengi Mungu amefanya kujafikia siku ya leo. Ni wangapi walikuwa kwenye crusade? Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Leo ni siku ya mwisho ya crusade. Mwambie mwenzako asikose crusade siku ya leo. Sote tukitoka hapa tena tunaelekea Mgamboni. Amen. Ni kipindi cha neno la asubuhi. Ningependa kukaribisha Daddy J kwa neno la asubuhi. Pigeni makofi anapokuja.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Yesu, Mungu ishie milele, tunasema asante kwa siku ya leo Baba. Na asante Baba, maana tumekuhimidi, tumekuabudu, tumeliinua jina lako, tumekutukuza. Na sasa Baba, tunaomba neno ambalo utakalosoma hapa, Baba yetu, tuambatane nalo mpaka kwa manyumba zetu, na Baba liwe baraka kwetu. Nimeomba katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Neno letu linapatikana katika kitabu cha Warumi 12. Warumi 12. Romans chapter 12. Usikie neno linatuambia namna gani. Romans chapter 12 tunaanza mstari wa 3 na tutaenda mpaka mstari wa 9. Romans chapter 12 tunaanza mstari wa 3 tutaenda mpaka mstari huu ambao nimesema. Nitaanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, basi awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukueni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Bwana asifiwe.
Amen. Tumpigie Daddy J tena makofi. Amen. Ni kipindi cha kwaya na tutakuwa na kwaya tatu peke yake. Tutakuwa na kwaya ya Sunday School, vijana na kina mama. Ni sawa? Okay, nimeambiwa na wababa. Ningependa kukaribisha Sunday School waanze. Simameni Sunday School. Ningependa twende kwa haraka haraka.
Kwa sababu tuko na crusade ngamboni. Mkishaingia na hiyo nyimbo mtakayoingia nayo, mkishajipanga hapa, tafadhalini ukate. Sawa? Karibuni sana school.
Around the corner, around the corner, around the corner, pale pembeni, pale pembeni, pale pembeni, pale pembeni, Yesu pale pembeni, pale pembeni, pale pembeni, pale pembeni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Zaburi mlango wa 30 mstari wa 10 nasema, E Bwana unisikie, unirehemu. E Bwana uwe msaidizi kwangu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Zaburi 53 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, ametenda uovu wa ufisadi na ya kuchukiza, hakuna yeyote atendaye mema. Asante.
Bwana Yesu asifiwe tena. Methali mlango 29 mstari wa kwanza inasema, aonyaye mara nyingi akishupaza, ghafla atavunjika shingo, wala hatapata dawa.
Enyi ndugu zangu wapendwa, ninalo jambo la moyoni, nimeona niwaeleze mpate kuelewa.
Enyi ndugu zangu wapendwa, ninalo jambo la moyoni, nimeona niwaeleze mpate kuelewa.
Enyi ndugu zangu wapendwa, ninalo jambo la moyoni, nimeona niwaeleze mpate kuelewa.
Enyi ndugu zangu wapendwa, ninalo jambo la moyoni, nimeona niwaeleze mpate kuelewa.
Haya maisha mnayoishi kwa kweli hayampendezi, nimeona niwaeleze mpate kuelewa.
Haya maisha mnayoishi kwa kweli hayampendezi, nimeona niwaeleze mpate kuelewa.
Haya maisha mnayoishi kwa kweli hayampendezi, nimeona niwaeleze mpate kuelewa.
Haya maisha mnayoishi kwa kweli hayampendezi, nimeona
Akisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu maelfu kwa maelfu wanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia
Nasikia na sauti yake, anasema, njoo kwangu nikurejeshe
yaliyoibiwa,
yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia
Nasikia
Ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana.
Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani.
Mungu wangu atanipigania.
Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu.
Adui zangu wote watashangaa.
Adui
Ngolo yako oduku orenge kwa Yesu. Ngolo yako, ngolo yako, ngolo yako, ngolo yako, ngolo yako, ngolo yako, orenge kwa Yesu. Usimuge ukasema Abu Yesu wakuelesha ngolo yako, ngolo yako, orenge kwa Yesu. Usimuge ukasema Abu Yesu wakuelesha ngolo yako, ngolo yako, orenge kwa Yesu. Kwa Kalvari 89, kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya. Neema, neema, neema,
Pigie kwaya zetu makofi. Amen. Kipindi cha matangazo, ningependa kukaribisha our chair Elder Kambale, karibu. Tupige makofi.